Okay, kaka mkubwa, una mpango wote maybe wa kufungua lebo yako, kuanzisha lebo kama lebo?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa nini niseme wakati sijafungua?
Yaani hauna mpango?
Unajua hata wewe siku ukipata invitation labda UK, Brazil au whatever, usiseme nataka kwenda UK. Fanya process zako, pata visa, pata tiketi, alafu ukishapanda ndege ukitua pale London, sema niko UK. Maisha ndo nataka hivyo.
Kimya.
Sio vizuri kusema kitu ambacho hujakifanya au haujakiplan. Kuna sisi Waislamu tunaamini macho ya watu, husda nini. Kwa hiyo inabidi uwe na vitu vyako personal ambavyo unatakiwa uvionyeshe mbele za watu. Ukishavikamilisha, ukishavifanya, ndio unaonekana mtu makini.
Okay, la mwisho la kumalizia, unamshauri nini mdogo wako? Tunaona amesimama mwenyewe, anafanya kama hivi, tunaona ametuita hapa, tumekusanyika, tunategemea kitu kizuri. Unamshauri nini kwa mwendelezo wa muziki wake pia na hii career?
Mimi ninachoamini, kila mtu anapotaka kufanya kitu huwa hajakurupuka. Atakuwa amekaa na watu wake, timu yake, wamepanga plan zao, wamekaa na watu ambao wanawasupport, wamewaamini. Kwa mimi sidhani kama natakiwa kumshauri kwamba fanya 1 2 3 4. Ninachoweza kusema ni kwamba naamini maamuzi yake, alafu nayaheshimu sana.
Chege mwenyewe Mchaga bana ameamua kusahau na hapendelei kuzungumzia tena yale mambo ambayo yalitokea, na anasema kwamba sio kwamba hasupport vijana, wapo ambao wanawasupport, lakini hapendi kutangaza, yani dunia ijue kabisa kwamba hawa Chege anawashika mkono.
Okay, if that's so, pengine kuna mpango wa yeye kuja na label ama vipi?
Mbona
Ama ndo tamaa imekatika kabisa kabisa, maana mwenyewe hapa mimi nishakumsikia anasema kwamba yeye ni mtu ambaye mara nyingi huwa hapendi kuzungumzia vitu ambavyo haviko kwenye plani au bado hajaviplani au amekifikiria lakini bado hakijakamilika.
kakata utepe? Okay. Okay.
Ni mtu ambaye hapendi hizo mambo. Chege Chigunda.
Sasa unajua binadamu mwenye roho mbaya huwaga anakumbuka vitu vyote vilivyomtokea, alafu binadamu mwema na anayejali vitu ambavyo ameamrisha Mwenyezi Mungu huwaga anasahau. Kwa mimi nishasahau, nikiendelea kuongea nitakuwa nawakumbusha watu, najikumbusha mimi mwenyewe. Nafikiri tuangalie vitu vinavyokuja. Mfano leo tumekuja tunasikiliza vitu vizuri, mtu mwingine akifanya vitu vizuri tutakuja kumsupport. Yeah.
Okay, tunaona wewe ni mkongwe kwenye hili game na by the way unafanya vizuri. Una mpango wote ukiachana na yule shapita, una mpango wote maybe wa kusaidia vijana wanaokuja na vitu kama hivyo?
Ya kusaidia au kusupport.
Ya kusupport of course.
Kusupport kuna namna nyingi sana. Lakini watu wanajua katika njia moja kwamba ukae na mtu awe msanii wako ndo unamsupport, au ufungue lebo huo unasaidia watu ndo unasupport. Kuna namna nyingi za kusupport watu na kuna namna za kusupport watu bila mtu yoyote atakiwi kujua, kwa sababu unavyosupport inawezekana unataka faida ya kipesa au unahitaji faida kutoka kwa Mungu wako. Sababu ukimsaidia mtu ujue naye anasaidia familia yake, mama, wadogo zake, watoto, zile ni baraka. Na baraka nzuri ni zile za kimya.
Kwa hiyo watu wengi sana unawasupport.
Hata wewe ukija naweza nikakusaidia kwa namna yoyote, labda nimekutana nawe umepata matatizo barabarani, mimi nikikusaidia wewe siwezi kutaka mtu ajue, kwa sababu ile ni shida yako ambayo mtu anatakiwa kukusaidia kwa kukustiri, sio? Kuna misaada kama hiyo ambayo mimi na appreciate kuliko kile ambacho kinaonekana kwenye kamera.
Refresh.